Nikupongeze sana Mama Mwakimomo kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake BAWACHA Taifa. Wewe ni imara sana, wewe ni mtu ambaye ukipanga jambo lako unalipangilia hasa hasa, haukurupuki. Wanaokumbuka wanakumbuka Mama Mwakimomo Elizabeth, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mbeya, hakuanza ghafla hizi mbio za hii nafasi. Tutakumbuka kuna wakati ilitokea ulitakiwa kufanyika uchaguzi pale katikati. Ilikuwa mwaka gani ule? 2021. Mama Mwakimomo, kama ambavyo tunashirikiana kazi, akaniita tukakutana, akaniambia, kaka, mimi nanyanyuka, nataka kwenda taifa, naenda kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa. Nikamwambia nakuamini, nenda na tuko pamoja. Tukaanza kupambana toka wakati ule. Yaliyotokea yalitokea ya kiutaratibu na kisheria na kikanuni ya chama chetu, ule uchaguzi ukasimamishwa mpaka ilipokuja sasa. Nikamuuliza dadangu, bado tumo? Akaniambia tuende wapi? Tumo. Nikamwambia basi tumo, kama tumo basi tumo. Najivunia namna yako ya upambanaji. Mama Mwakimomo akipambania jambo lake mwenyewe lazima liende, akipambania jambo lako lazima liende pia. Kwa hiyo tunataka watu wa aina hii kwenye chama, watu ambao sio tu anapinduka sarakasi zote kujipigania yeye peke yake, bali anawapigania na wengine iwapo anawaamini katika zile nafasi mbalimbali. Mimi nakushukuru sana kwa kunipigania katika nafasi hii ya mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Juhudi zako nazitambua kama anavyotambua juhudi za meza yote hii. Tunakupongeza sana Mama Mwakimomo kwa niaba ya Mbeya mjini, kwa niaba ya mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya kanda ya Nyasa na kwa taifa zima, kwa sababu ushindi wako umepokelewa na BAWACHA Tanzania nzima. Na hata ndugu zetu ambao waliokuwa nchi mbalimbali duniani wamenitumia pongezi kwa niaba yako na kutuma picha yako. Naona mama la mama la Mbeya, hongereni sana. Nasema yeye Mbeya ndio sisi. Kwa hiyo nakupongeza sana, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote ambao wameshinda katika uchaguzi wa kitaifa kwa nafasi mbalimbali kanda ya Nyasa. Kwa hiyo wakati nikiwapongeza kwa ushindi wenu, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa nachukua jambo hili kama ufahari kwa kanda ya Nyasa kwamba mtu wa kanda ya Nyasa anaweza akatoka akaenda kuomba kura kitaifa na akaaminika kama walivyoaminika hawa ndugu zetu wote makamanda. Hii yote ni CV kwa Nyasa. Hii yote inaonyesha kwamba Nyasa inaheshimika kitaifa katika nchi hii kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, sasa basi ushindi huu kuanzia wa juu pale Mama Mwakimomo mpaka hao wengine niliowataja, uende ukawe baraka kwa Nyasa na ukawe baraka kwa taifa kwa yale yanayokuja. Tunayo majukumu mbele yetu. Sasa hivi uchaguzi umeshakwisha kwa ngazi zote mpaka taifa. Maana yake pale mwanzo mambo yakawa kama mnatoka mkoa bado mambo yanashindwa kukaa sawa kwa sababu watu wanasikiliziana kanda. Mnaenda kanda bado mambo hayatulii kwa sababu watu wanasikiliziana pale juu taifa. Sasa hivi uchaguzi umeisha kwa ngazi zote kuanzia misingi mpaka taifa. Ndugu zangu, jukumu ni la sisi wote kuwa pamoja.
Tuwe pamoja, tusahau tofauti zetu zile za kwenye uchaguzi, ili tuweze kutekeleza yale malengo ya pamoja kama chama tunapoelekea mbele. Kwa sababu yale yote tunayoyasema, no reform no election, hayatafanikiwa bila umoja, kwa sababu sisi tunategemea nguvu ya umma, nguvu ambayo ni ya miongoni mwetu. Umma hauwezi kusapoti watu ambao hawako pamoja. Kwa hiyo tutaipata nguvu ya umma tunayotaka kuitumia kama umma utaona kweli tuko pamoja, sio tuko vipande vipande vipande. Ndugu zangu, tunahitaji nguvu hii ya umma kwenda kusimamia yale malengo yetu, kwa sababu wenzetu CCM wao wanatumia nguvu ya dola, wao hawana nguvu ya umma, wao wanatumia nguvu ya dola kufanikisha malengo yao. Sisi tunahitaji nguvu ya umma kufanikisha malengo yetu, na iwapo tutakuwa wamoja, umma ukaona tuko wamoja, ukaamua kuungana na sisi kutusapoti, haki ya Mungu, polisi wa nchi hii hawatoshi, kwa sababu wako wachache sana, wako wachache sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu mliochaguliwa, kuanzia Mama Mwakimomo, uende ukaunganishe wanawake wa taifa hili, kwa sababu wanawake ndio chimbuko la maendeleo, wanawake ndio wanaenda kusababisha mabadiliko katika nchi hii. Wanawake wana nguvu bwana. Kama nilivyosema, mimi nashukuru mke wangu anaitwa Baraka. Kuna watu wana harakati wazuri, wana viongozi wazuri, lakini akitaka kuja Chadema leo mnaongea naye anakubali kugombea, kesho akirudi anasema bwana, nimeenda kuongea na mama amesita. Kwa hiyo wanawake mnayo nafasi kubwa sana kwenye maamuzi ya mageuzi ya nchi hii, iwapo mtaendelea kujisapoti ninyi wenyewe, lakini na kusapoti waume zenu, wapenzi wenu na watu wengine ambao wanawazunguka katika familia. Tuwe wamoja, tuondoe tofauti zetu za kiuchaguzi. Hatuna tofauti kubwa. Kwanza wote tumekutana kwenye chama, wote tumekutana kwenye chama tukiwa watu wazima. Kwa hiyo hizi tofauti tu za mimi niko huku, wewe uko huku, zikishapita, as long as uko hapa, wewe ni Chadema na moyo wako uko Chadema, twende tusonge mbele kama wamoja, kama chama kimoja. Na Nyasa tunaenda kuwaonyesha mfano, kwa sababu tunayo majembe, tunayo majembe wanawake, tunayo majembe wanaume. Mimi mwenyewe pia jembe, hata sarakasi kipindi kupinduka nitapinduka sarakasi, ili kuhakikisha kwamba Nyasa inatoa mchango mkubwa au mchango mzuri kwenye mageuzi tunayoyataka.